Halo. Sisi tayari tumesharipoti kwenye ofisi za kijiji, tumeshakutana na mtendaji na mwenyekiti wa kijiji
Oya, sasa sikia nikwambie bwana mkubwa, Mr. Kibaskeli. Unajua wewe bwana, wewe una bahati sana. Ila wahenga wanasemaga ukimpiga chura teke unamuongezea safari. Sasa wewe umejipiga teke na umejiongezea safari mwenyewe. Sasa sijui una akili gani wewe bwana mkubwa. Yaani wewe labda tu ninyoke moja kwa moja kwenye point.
ili tushirikiane namna gani ya kuweza kumtafuta huyu ndugu yetu. Ya, na wamesema kuwa watalifanyia kazi. Pia nadhani kitakachokuwa kinaendelea mimi nitawajulisha. Ya, mafanikio yatakuwepo tu. Ndio, asante.
Unajua wewe mimi nakuonea sana wivu wewe. Yaani hiyo bahati yako wewe una bonge la bahati. Afu nakuoneaga wivu muda mwingine nasema ningekuwa mimi, lakini wewe unaichezea hiyo bahati uitumii kama inavyotakiwa. Sawa bwana. Kuna yule demu yule wa kwanza yule. Yule demu mbona alikuwa katulia tu, alafu alikuwa na bonge la kazi. Yule marupurupu nini akija kukuachia 5,000 sio kesi kwake. Lakini wewe ukachezea. Uliyemwamini na kumpa la kolimoyo. Yeye kakusaliti huyo, anaenda mjini kuolewa. Tena kwa raha zake huko akienjoy akifly.
Unajua bwana Kijicho, mimi labda nikuelekeze.
Dete. Vipi, mbona unaema hivyo?
Ongea shida yako.
Unajua kuuliza sio ujinga. Mtu anapouliza anataka kufahamu. Kuna kitu kinaendelea hapa kijijini kuhusu familia yenu. Inasemekana shemeji yako kapotea.
Unajua siku zote Mwenyezi Mungu ndiye anayekapanga. Yani swala liwe dogo, swala liwe kubwa, Mwenyezi Mungu ndiye anayekapanga. Na ndio maana hata kama mimi yule dokta Mwenyezi Mungu akupanga kuwa naye, basi akupanga. Na huyu Latifa, sawa, mimi nilikuwa naye kwenye mahusiano, sasa hizi kampata mtu mwingine anakwenda mjini. Na kama hili Mwenyezi Mungu hajapanga, basi hajapanga. Unajua kuna sometime sio mtu lazima ukologane mambo. Nani kufosi kufosi. Muda mwingine ukiona hiki sio riziki unaacha. Sio kila kitu unataka kukalawila tu, kalawile kalawile tu, sio hivyo maisha yako hivyo ndugu wangu. Mimi ninakueleza.
Vipi, kuna kweli wowote hapo?
Mpaka unautaka ukweli. Wewe mwandishi wa habari au mjumbe wa nyumba kumi? Alafu mambo mengine hayakuhusu, tuachie familia yetu.
Ndete, kumbuka mimi ni mwana kijiji mwenzio. Kwani nikifahamu kuna nini?
Mambo mengine hayakuhusu, tuachie wenyewe.
Dunia simama nishuke, walimwengu ni wapishe, ama ardhi.
Safi. Sema muda mwingine Mwenyezi Mungu mnamkosea bwana. Eti Mwenyezi Mungu kapanga wakati umepanga wewe. Haya, yule si ulimtelekeza wewe yule? Au Mwenyezi Mungu ndo alikwambia mwache? Wewe akili yako kaa bangi. Eti kaa bangi. Kama umefuta bangi.
Wewe ndo wale wa kusemaga unakunywa supu bakuli zinabaki tupu, au unakunywa tupu bakuli zinabaki supu. Yaani kitu sicho nikakielewa. Mwenyezi Mungu aliyekamuumba Ronaldo Cristiano, ndio Mwenyezi Mungu aliyekamuumba panya, ndio Mwenyezi Mungu aliyekatuumba sisi. Kwa hiyo kuna sometime sio kila kitu lazima uforce bwana mdogo. Lazima uangalie, uwe na respect. Sio kila kitu unapenda kukulupuka. Mimi naenda zangu sokoni hapo nikachukua dagaa kwanza nikakitoa ugali asubuhi. Hamna noma.
Sema chukua wengi wengi na mimi nimo.
Kuwa uyaone.
Hatoki, hatoki, hatoki.
Hii familia itakuwa na matatizo hii. Sio bure.
Yaani mtu ana hema. Yaani kiasi kwamba kama anataka kukata roho. Ache nyeshe tuone panapovuja.
Hatoki, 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 hatoki.
Bwana samani, tulikuwa naomba ushirikiano wako kwa matukio yanayotokea hapa kijijini kwa upotevu wa yule kijana mgeni, kwa sababu amepotea katika mazingira kutatanisha. Kwa hiyo kama utamuona yeye au utaona mwili wake, tulikuwa naomba ushirikiano wako kutupa taarifa mapema ili tujue tunafanyaje.
Mimi niseme maneno haya kama mwanakijiji, nitaonyesha ushirikiano na jeshi la polisi mwanzo mpaka mwisho. Tutashirikiana kumtafuta huyu mtu kwa pamoja. Hilo ondoeni shaka kabisa. Mimi mwenyewe nikiuona mwili wake popote nitafika kwenu ili nitoe taarifa.
Mbona ni aibu sana hapa kijijini? Tena ni fedheha kubwa katika kijiji chetu, eh? Ina maana naomba uniambie ukweli. Huhusiki na hili tatizo la kuhusu kupotea kwa shemeji yako? Tena naomba uniambie kabisa ukweli kabisa, au kuna mkono wako?
Mama, mimi sijui chochote.
Kwa hili swala tulichukulie kama la kwetu, na sisi wanakijiji wote tutashirikiana, maana ni jambo ambalo kidogo linatatanisha sana. Haya mambo ndo tunayaonaga kwenye taifa za habari huko. Kwa hiyo ni jambo gumu sana. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja.
Basi haina shida, mimi nikutakia siku njema. Acha niendelee majukumu.
Hatoki, hatoki.
Hata kama kitu ambacho nilikuwa nakihitaji mimi, siwezi kufanya kitendo kibaya kama hicho mamangu. Kwa nini mnashindwa kuniamini mama? Sihusiki na jambo lolote na sijui chochote mimi mama.
Kweli mwanangu?
Haki ya Mungu na mama, mimi sijui chochote kile.
Una uhakika na hiki kitu unachokiongea?
Mama, narudia tena, mimi sihusiki mamangu, sihusiki na chochote kile.
Sawa, kama wewe unakataa na uhusiki hili tatizo, sawa, ngoja tutaona tu.
Sasa hivi kijiji chetu na sisi kimevamiwa. Matukio ya ajabu ajabu yanaanza kutokea. Mbona hata mimi nitaanza kuogopa sasa kwenda shamba peke yangu.
Hatoki, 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 hatoki. Binadamu wa sasa tuna huruma, roho zetu mbaya zaidi ya wanyama. Tunauana, tunachinjana, tunarogana sana. Tunauana, tunachinjana, tunarogana sana. Dunia simama nishuke, walimwengu ni wapishe, ama ardhi ipasuke, mateso ni yaepuke.